Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika cake ya strawberries. Huku kwetu ni msimu wa strawberries, so nikaamua ninunue nipike cake. Naomba unisupport kwa kusubscribe. Kwenye sahani nitaweka unga wa ngano vikombe 2. Nitaweka baking powder vijiko 2 vya chai. Nitaweka na chumvi nusu kijiko cha chai, nitaweka pembeni. Sahani nyingine nitaweka unga wa ngano vijiko 2 vya chakula. Hapo nina strawberries nishazikata tayari, nitaweka pembeni. Kwenye bakuli nitaweka sukari, nitaweka maziwa, nitaweka mafuta, nitaweka ladha ya strawberry, kisha nitamalizia na yai. Nitakoroga mpaka kila kitu kichanganyikane vizuri. Pia ukitaka vipimo nitaweka kwenye description box. Mchanganyiko wa mayai ukichanganyikana vizuri, nitaweka unga wa ngano. Kisha nitachanganya unga wa ngano na huo mchanganyiko wa maji ili uchanganyikane vizuri. Nitahakikisha nachanganya mpaka huo unga mweupe unapotea. Unaona nakomba, nachanganya vizuri. Hapo mchanganyiko wangu upo tayari. Nitachukua ule unga vijiko 2 vya chakula, huu hapo, nitaweka zile strawberry, nitaanza kuzichanganya zishike unga. Kisha nitazimimina kwenye ule mchanganyiko wa keki. Sijui mkate, sijui keki, hivyo hivyo. Nitachanganya vizuri mpaka hizo strawberry zichanganyikane na unga na zienee kila sehemu. Kisha nitamimina kwenye chombo cha kubekia hicho. Nilishakiandaa muda, hiyo baking tin nilipaka unga nikawekea karatasi. Nitasambaza vizuri. Kisha nitabeki kwa nyuzi joto 180. Mkate wetu unaendelea kuiva. Sasa wapendwa, nilibeki kwa nyuzi joto 180, lakini kumbe ule moto ulikuwa mkali sana. Kwa hiyo ninashauri kama ukipika huu mkate tumia nyuzi joto 160 mpaka 170. Unaona mkate ulivyopasuka juu kwa sababu ya moto mkali. Unaona? Haya, tuendelee. Nilivyotoa jikoni niliuacha kwa muda wa dakika 10, ndio nikatoa hiyo baking tin, nikatoa hiyo karatasi, kisha nitauacha hapo, nitauacha kwa muda wa lisali moja au zaidi ili upoe vizuri kabisa. Hapo mkate wetu umepoa, nikaupaka icing. Icing nimeweka jam ya strawberry, icing sugar na maziwa kijiko 1. Nitaandika chini kwenye description box. Hapo naacha icing ikauke. Hapo tunaenda kukata. Mkate uliiva vizuri, uliiva vizuri sana. Sema kutokana na moto ulivyokuwa mkali ukatengeneza hilo gamba gumu juu, hilo ndo lilikuwa shida, lakini mkate ulikuwa mzuri sana. Siku nyingine nitarudia hii recipe, naamini itatoka vizuri zaidi. Asanteni sana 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 kwa kunisupport. Nawashukuru sana jamani, mbarikiwe, Mungu awaongezee mlipopungua. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Nitashukuru sana, muwe na siku njema.